Mheshimiwa, habari yako?
Salama bwana, karibu.
Salama, tukwema?
Kwema kwema bwana.
Karibu kwenye Ramadhani Cup Silent Ocean. Binafsi umeshuhudia michezo yote miwili kwa minne, kwa timu nne. Nini ambacho umekiona kwenye mashindano haya?
Of course kwa kweli ni hamasa kubwa sana ya michezo, kwa hiyo tuwapongeze kwanza Azam TV lakini pia na Silent Ocean. Mashindano kama haya ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinavyoonyesha thamani ya michezo katika kujenga umoja, lakini pia na vipaji talent ambazo zinaonekana hapa ambazo hazijapata nafasi, kwa sababu siku zote katika michezo wanasema kucheza hakuwezi kufananishwa na kutokucheza. Ni kupitia mashindano kama haya ndio wachezaji huwa wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, lakini pia na kukuza vipaji vyao. Kuna vipaji vingi ambavyo hapa vinaonekana ambavyo mtu alikuwa havijui. Kwa hiyo kupitia mashindano kama haya ni moja kati ya sosi ambayo mchezaji akapata nafasi kwanza ya kuuza uwezo wake, lakini pia na ya kuendeleza, kwa sababu mchezaji unapokuwa na kipaji bila kucheza mechi, kipaji chako hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo mechi za ushindani kama hizo, kwa mfano mechi za leo umeziona za robo finali, unaona kabisa kiwango cha ushindani ni kikubwa, yaani kila timu inahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo unaona hata commitment ya wachezaji, unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba commitment ya wachezaji iliyopo, lakini pia na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kitu ambacho kina manufaa makubwa sana kwa wachezaji.
Michuano imeweka limitation kwamba wachezaji kutoka ligi kuu hawapaswi kucheza, wanapaswa kucheza vijana, na harakati zilizopo za serikali kuhakikisha kwamba mpira unakuwa. Yes, hili unalizungumzaje kwa Silent?
Kwa kweli ni kitu ambacho tunawapongeza sana, na ndio hata kanuni hizo zilizowekwa kwa kutokuruhusu wachezaji wanaocheza ligi kuu ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha, kinatufurahisha serikali kwa ujumla, kwa sababu hata ukiangalia hizi wachezaji ambao wanaocheza almost karibuni wote ni vijana, na vijana ndio kupata fursa hii, kwa sababu ningesema wacheze hapa wazee, hapana, hiyo sio nani, kwa sababu hiyo ni talent utilization. Hapa kwa vijana ni talent development, yani kuendeleza vipaji. Kwa hiyo wanapokuwa wanashiriki vijana ni kupitia mashindano haya ndio vipaji vyao vinaendelea. Kwa hiyo kitendo cha kuzuia wachezaji ambao wanacheza ligi kuu wacheze vijana ambao hawajapata nafasi ya kucheza ligi kuu ni kitu ambacho kinathibitisha zile program za vijana kwa kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza waandaaji, na kanuni hizo kweli ndizo ambazo zinakidhi vigezo katika maeneo mengi. Ukienda katika mashindano haya ambayo wachezaji wengine yani hawapati nafasi, kwa hiyo wanapata nafasi hii hapa, kwa kweli ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika maendeleo.
Ni michuano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Silent wameamua kutumia mpira kama sehemu ya watu kupumzika na kufanya mazoezi kwenye nyakati za usiku. Una neno lolote kwa Silent juu ya hiki ambacho amekifanya?
Tunawapongeza sana Silent Ocean kwa mashindano haya kuyaendeleza Ramadhani Cup. Kwa kweli of course hata wakati huko miaka ya nyuma, wakati ule ya nani tulishashiriki pia hata sisi kucheza cheza mashindano haya miaka ile inaanza. Kwa kweli kwa kitendo hichi cha Silent Ocean kudedicate kupanga mashindano haya, yani kuwa officially sasa hivi yanatambulika, ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza sana Silent Ocean, lakini pia tunawapongeza sana Azam TV kwa sababu inavyokuambia hapa haya mashindano wafuatiliaji ni wengi kweli kweli, especially muda kama huu, muda wa usiku ambao tayari kwa mfano kasisi kama hivi watu wameshafuturu, kwa hiyo wanajiandaa saa hizi kwa ajili ya kula daku, kwa hiyo muda wa kuyaangalia ni mkubwa. Kwa hiyo wafuatiliaji wa mashindano haya ni wengi kweli kweli, moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kina manufaa makubwa sana. Kwa hiyo kwa mtu kama Silent Ocean unaweza kusema kwamba unaweza kusubiri nani output, lakini impact ya mashindano haya ni kubwa sana, ambayo huko mbele ya safari ndio watu wanaweza kaja kuona kile ambacho walichokuwa wamewekeza Silent Ocean, lakini pia na Azam TV kurusha haya mashindano moja kwa moja ni kitu ambacho huko mbele ya safari watu ndio watayaona matokeo yake.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.